Popote pale ambapo unatusikiliza na kututazama, tuseme shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kuchagua nasi kuendelea kutusikiliza na kututazama, ambapo tunaendelea kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele pale ambapo unapata nafasi ya kufanya yote hayo. Niseme shukrani sana kwa kusalia nasi popote pale ambapo ulipo. Kubwa zaidi ni kuendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, na ni kuhusiana na kile ambacho Simba wameweza kukifanya kwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 na kukamilika dakika 90, Simba kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya RS Berkane mara baada ya kuambulia kichapo kule Morocco. Lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba wakasema hapa ni nyumbani, lazima turudishe, hata kama sio zile ambazo mlitupatia, basi sisi tutarudisha kwa uchache ule ambao sisi tutaona utatufaa zaidi. Na ambapo Pape Ousmane Sakho ndipo akaweza kukabidhisha goli lake lile ambalo wengi wamekuwa wakilizungumzia mitandaoni kama taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukujuza. Lakini ambacho kimenifanya nije hapa kukueleza ni kuhusiana na msimamo ndani ya kundi D ambalo wako wanasoka hawa Simba Sport Club, ASEC Mimosas, RS Berkane na Gendarmerie, huku Simba Sport Club ikiongoza kundi D kwa kuwa na pointi 7, huku ASEC Mimosas ikiwa na pointi 6, huku RS Berkane ikiwa na pointi 6, lakini Gendarmerie ikiwa na pointi 4. Mpaka sasa Simba ni vinara katika kundi D, ambapo matokeo ya jana yaliweza kusoma Simba Sport Club waliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya RS Berkane, lakini ASEC Mimosas waliweza kuondoka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya Gendarmerie, huku wakiwa wanaendelea kufukuzana. Lakini Simba ikiwa na goli wakiwa na goli defense ya chanya 1 na pointi zao 4 ambao wameshachukua kucheza michezo hiyo na wakiendelea kusubiria kile ambacho wanapaswa kukifanya. Lakini pointi ambazo Simba wanazo mpaka sasa ni 7 ambazo zimewafanya wawe kileleni mara baada ya kucheza na RS Berkane. Tutazamie mchezo ambao utaweza kuja na ambao utakuwa ni mchezo wa Simba kuendelea kutafuta pointi zingine ili kuendelea kile ambacho wanataka kukitimiza katika msimu huu ambao uko nao. Endelea kututazama na kutuhabarisha pasina shaka wala hiana. Nitasoma maoni yako na komenti zako pale popote pale ambapo utakuwa umetujuza na kutuhabarisha.